Naam, e bwana, baada ya wasanii kuanza kuzungumza kwa namna moja au nyingine, kuzungumzia tunzo mpya kabisa ambazo zinakwenda kwa mwaka huu hapa, huu ni mwaka 2024, lakini ni tunzo ambazo zinazungumzia mwaka uliopita 2023, tunazungumzia tunzo za TMA, tunzo ambazo kwa mwaka huu bwana ni moja kati ya tunzo zitakazokuwa na uzito mkubwa kutokana na kwamba tumeona kabisa kwamba jinsi gani ambavyo serikali imeamua kuinvest time yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunzo hizi zinaenda kimataifa. Wameingia partnership pia mpaka na media za kimataifa kama vile MTV Base pamoja na BET. Kwa hiyo which means kwamba tunzo za mwaka huu za KTMA, za TMA yani Tanzania Music Awards zitakuwa ni kubwa zaidi. Sasa wasanii mbalimbali bwana wamekuwa wakitoa maoni yao awali kabisa wakati ndo kwanza nominations zinatangazwa. Tunakumbuka RAYVANNY alisema kwamba anajitoa, kitu ambacho kimeonyesha kama vile ni amesusa kutokana na kwamba hakuwekwa katika kategori ya msanii bora wa kiume kwa mwaka. Lakini pia vile vile tumemwona Ibra naye pia ameonekana kama vile akiwa anabembeleza kwa namna moja au nyingine, na yeye pia anatamani apate tunzo hizo kutokana na kwamba amekuwa akijitahidi sana kutoa nyimbo za Bongo Flava na amekuwa haimbi kabisa nyimbo za mapiano. Kwa hiyo Ibra naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wanatamani sana kupata nafasi ya kushinda tunzo hizo. Lakini ukiachana na Ibra, tumeona wasanii wengine wengi tu kama vile Mbosso. Tutakuletea habari kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Mbosso kuhusiana na tunzo hizo, lakini this time around, kwanza kabisa kabla hujafika kwa Mbosso, nataka tuzungumze kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza D Voice, mmoja kati ya wasanii wachanga. Huyu ni msanii upcoming artist, yani ni mpya kabisa kwenye game. Tunafahamu kwamba ni msanii mzuri tu wa singeli na amesainiwa WCB hivi karibuni, lakini pia D Voice bwana amepata mafanikio makubwa sana kutokana na kwamba tracks ambazo yeye ameziachia bwana zimefanya vizuri, yani zimeenda, na kutokana na hilo basi D Voice ameamua kuzungumza mambo kadhaa kuhusiana na tunzo hizi za mwaka huu. Kwa mujibu wa D Voice kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba kwa mwaka jana na mwaka huu nimekuwa ni upcoming mwenye nyimbo nyingi hiti, pia nyimbo nyingi zilizoshika nafasi ya kwanza on trending na kuwa vile vile na namba kubwa zaidi. Namba moja ameweka hapa nyimbo zake nne D Voice akataja. Namba moja kuna nyimbo inaitwa Umenifunza, namba mbili Bambam, namba tatu Mtamu, namba nne Taarifa. Hizo zote ni nyimbo zangu ambazo zimeshika nafasi ya kwanza na zimekuwa na namba kubwa kuliko upcoming yoyote yule kwenye hii nchi. Bila kusahau albamu yangu ya Swahili Kid ndio albamu ambayo imeshika nafasi kubwa zote na ndio albamu ambayo imetoka mwaka jana mpaka sasa hivi ipo katika top 5 album zinazosikilizwa zaidi. Kwa sababu hizi tu nina kila kigezo cha kushiriki kama upcoming artist bora aliyefanya vizuri kwa mwaka jana, lakini sijajiona kwenye hicho kipengele. Sasa ningependa kujua upcoming ni wanachukuliwa kuanzia umri gani? Ameuliza hivyo D Voice. Afu hapo akaweka emoji za kucheka. Umeona bwana, afu akawatagi pia BASATA na kuwatagi pia Tanzania Music Awards. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa mujibu wa D Voice bwana, ametoa na yeye pia malalamiko yake kwamba katika wasanii ambao ni chipukizi, yeye pia ni msanii chipukizi na amefanya vizuri. Of course alichokizungumza ni kweli, kama kwa mfano nyimbo yake ya Bambam bwana imefanya vizuri mno. Anakuambia kwamba hizi ni nyimbo ambazo amezitoa mwaka jana na ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri, na hata album ambayo ameitoa ile The Swahili Kid ni album ambayo bado mpaka sasa hivi, japokuwa imetoka mwaka jana, lakini mpaka sasa hivi bado albamu hiyo ipo katika listi ya album tano ambazo zinasikilizwa zaidi hapa Tanzania. Sasa kwa mujibu wa hizo facts zote ambazo D Voice amezisema, anahisi kwamba alikuwa anastahili kabisa kuwepo katika kategori ya tunzo hizo, katika kategori ya upcoming bora, yani msanii bora upcoming. Umeona bwana, na tukiangalia sisi pia rekodi zetu zinavyoonyesha kwa wasanii 10 ambao wamefanya vizuri bwana kwa mwaka 2023, D Voice kweli hakuwekwa kwa sababu kuna msanii kama vile Sienna, kuna Fabi Africa, kuna Soul, kuna Api, kuna Obby Alpha, kuna Bruce Africa, kuna J Mel, kuna Jaiva, kuna Chino Kid, kuna Yami pamoja na Loni Boy. Hao ndo wasanii ambao walifanya vizuri kwa mwaka jana. Kwa hiyo D Voice hayupo, na hata katika kategori za tunzo za TMA pia vile vile tukiangalia msanii bora chipukizi ni kwamba D Voice hajawekwa.
Umeona bwana, katika category ya Upcoming Artist of the Year, yani msanii bora chipukizi wa mwaka kwa mwaka 2023, kwa mujibu wa hizi tunzo, kuna msanii anaitwa Api kupitia wimbo wake wa Watu Feki, kuna msanii anaitwa Chino Kid kupitia wimbo wake wa Gibela, kuna msanii anaitwa Mocco Genius kupitia wimbo wake wa Mi Nawe, kuna msanii anaitwa Yami kupitia wimbo wake na Namchukia, kuna msanii anaitwa Su kupitia wimbo wake wa La La La. Umeona bwana, hao ndo wasanii ambao wamekuwa nominated katika tunzo hizo za TMA kwa kipengele cha wasanii bora chipukizi. Kwa hiyo D Voice bwana hapo hayupo na ameamua kuja kuweka malalamiko yake hayo kwamba kwa mwaka jana yeye ametoa hiti nyingi, albamu yake imefanya vizuri, watu wameserebuka, na pia vile vile ngoma zote ambazo alikuwa anazitoa D Voice zilikuwa zinakaa trending kwa muda mrefu, na mpaka sasa hivi albamu yake ambayo aliitoa mwaka jana bado iko on trending. Kwa hiyo D Voice ametoa malalamiko hayo. Kwa hiyo kuna page nyingi sana pia zimekuja kuripoti kuhusiana na malalamiko ambayo ameyatoa D Voice. Kwa mfano hapo kuna page amesema kwamba kupitia ukurasa wa Instagram msanii D Voice wa WCB ametoa malalamiko yake kwamba hayupo katika tunzo katika kipengele cha msanii bora chipukizi katika tunzo za TMA, yani Tanzania Music Awards za mwaka huu, kwa mujibu wa performance yake ya mwaka uliopita. Lakini pia msanii page nyingine ameandika kwamba msanii wa Bongo Flava D Voice ameshangazwa kutokuwepo kwenye kipengele cha Best Upcoming Artist tuzo za Tanzania Music Awards, yani TMA, na kuhoji kwani upcoming artist wanachukuliwa kuanzia umri gani? Umeona eh? Kwa hiyo D Voice ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho D Voice amekisema. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comments ambazo tumekutana nazo kutokana na jambo ambalo D Voice amekuwa akicomplain kwamba hayupo katika ile category. Kwa hiyo huyu ni msanii wa pili nadhani au wa tatu naweza kusema hivyo, kwa sababu Ibra naye pia amecomplain. Lakini kuna ukiachana na Ibra, msanii mwingine ambaye alikuwa ndo wa kwanza kabisa kucomplain na akaibua mjadala mzito mitandaoni alikuwa ni RAYVANNY. Kwa hiyo baada ya RAYVANNY bwana, this time around ni kwamba D Voice na yeye pia ameonekana kucomplain kuhusiana na hii issue ya yeye kutokuwa considered kama the best upcoming artist kwa mwaka 2023. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Mtoto wa Fisadi anasema kwamba bwana, umejifunza nini kaka? Umetufundisha nini kupitia nyimbo zako hizo za Mtamu Bambam? Na taarifa ni nini hii ulikuwa unatuambia? Kwa mtu akasema kwamba angalieni tu msije mkatoana roho, maana mwaka huu naona mmezitolea macho sana hizo tunzo. Kwa mtu mwingine anasema kwani yeye ni upcoming wa nini? Maana sisi tunamjua miaka zaidi ya 3 anaimba huyu kijana. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wadau wanasema kwamba D Voice anajichukulia upcoming kwa sababu wanahesabu tokea alivyoanza kutambulishwa WCB, wakati watu wanamfahamu D Voice ni msanii wa kitambo kirefu tu, alikuwa anaimba singeli way back before. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, wewe ni upcoming gani? Hebu kaimbe taarabu huko. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kwani sasa huyu naye pia mbona kama vile ni mwehu? Kwani yeye pia ni msanii mzuri? Kwa mtu akasema bwana, hujui kuimba kwanza, hebu kaa kimya. Kwa sababu kwamba mbona anaanza kutoa maneno mengi, hajiamini itakuwa huyu kijana eh? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. So hizo ni comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na maoni au malalamiko ambayo D Voice ameyatoa. Kwa hiyo na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kutuwekea maoni yako kuhusiana na kitu ambacho D Voice amekizungumza. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.